Sasa mbona unipigii simu ili tuwe wote hapa? Usinifanyie hivyo bwana. Mimi unajua kijana wako mimi. Mambo sina maneno. Mambo mazuri. Twende. Basi tupate jioni.
Takbir! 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 Kamil Al-Amin Saleh, kijana mwenye umri wa miaka 17. Hivyo ndivyo alivyohitimisha nafasi yake katika mashindano haya leo ndani ya uwanja. Naam, tunaendelea sasa hivi ni nafasi ya mshiriki wa saba, nafasi ya mshiriki wa saba katika mashindano haya makubwa kabisa ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala ya Afrika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan lillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wa salamu ala sayyidina Muhammadin القائل إنما أوتيت القرآن ومثله معه. أما بعد، Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mgeni rasmi wa mashindano haya makubwa, Mheshimiwa baba yetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na meza kuu kwa ujumla. Kazi niliyopewa ni kutoa kilima cha shukurani kwa niaba ya Rais wa Muassasatu Al-Hikma Al-Khairiyya Dr. Samahatu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali. Ni kilima cha kuwashukuru kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma, kuwashukuruni nyote ambao mlihudhuria katika mashindano haya makubwa ambayo hayana mfano duniani. Kilima cha shukurani kwa viongozi wetu hapa Haitebo na wadhamini wetu na watu wengine kimetolewa, lakini sisi tunawashukuru nyote ambao mlihudhuria, ambao mmeyafanya mashindano haya kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lau wangehudhuria tu viongozi wetu walioko hapa bila ya nyinyi, basi kile kiwango kisingefikiwa. Kwa hiyo tunawashukuru nyote kwa kuhudhuria katika mashindano haya ambayo ni ya Afrika. Istilahan tunasema ni mashindano ya Afrika, lakini ukiangalia lughatan Unayaona bimustawa alalami, kwa sababu hakuna mfano wake duniani yanafanyika katika hudhuri ya namna hii. Kuna lughatan wa istilahan. Kiistilahi mashindano haya mustawa wake ni ya Afrika, lakini lughatan ukiangalia kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, antum shuhadau llahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Na tunashuhudia kwamba mfano wa mashindano haya hayajapatikana katika nchi yoyote ile. Tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa ulezi huu, namna anavyolea taasisi zetu mbalimbali ambazo hata leo zinaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Kwa hiyo kwa niaba ya Rais wa Al-Hikma tunawashukuruni wote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajaza kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti zetu waliotangulia. Lakini kubwa tumuombe sana kaka yetu, kaka yenu, kijana wenu Sheikh Nuruddin Muhammad Al-Ahdali Kishki. Kishki anatosha hatoshi? Kishki anatosha hatoshi? Kishki anatosha hatoshi? Si mmeona 1 kwa 10? Hamjaona? Mmeona alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema 1 kwa 10 mfano wake, na katika herufi pia ya Qur'ani herufi 1 kwa 10 mfano wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya shukrani hizi niseme sasa kwa itifaki inayofuata, kwanza kuwaomba wadhamini wetu wote kwa nafasi yake. Itifaki inaelekeza kwamba tushuke chini sasa, kabla ya Mheshimiwa Rais na meza kuu haijashuka chini. Tunaomba wadhamini washuke chini, lakini watangulie pia kushuka pamoja nao Sheikh Arif Nadi, Sheikh Mahmoud Shadhili, Sheikh Abdullah Ndauga, Naibu Waziri Nadir, Sheikh Walid Al-Hadi, mwenyeji wetu kabisa Mapunda DC wa Temeke, kaka yetu katibu mtendaji wa Zanzibar Mfaume, na kisha baada ya hapo meza kuu nayo itafuata. Kwa naomba, lakini baada ya kusema hilo, kuna surprise nyingine hapa kwa niaba ya Rais wa Al-Hikma Safir Mamlakati al-Arabia as-Saudia hafidhahullah Sheikh Akish amesema kwamba katika zile tiketi za hija ameongeza tiketi 3 kwa ajili ya kwenda hija.
Takbir!
Baada ya zile tiketi 10, balozi wa Saudia hafidhahullah ametuzidishia tiketi nyingine 3 lilhaji fi hadhihi sana insha Allah taala. Baada ya kusema hayo, wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.